Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hii video ameweza kuposti hii video ya Mama Dangote akiwa na Simba la Masimba pale nyumbani kwake, na Mama Dangote bwana akimsifia Diamond Platnumz kwamba kapendeza, japo watu wameweza kumwambia Mama Dangote kwamba mwanae anavaje misalaba naye anaruhusu. Juma ameposti video bwana, nadhani tuiangalie hapo.
Mkaka umependeza,
Msemaji ya mavazi ya mambo ya binafsi.
umependeza sana.
Everything is gold.
Hatari,
It's green and gold.
unamoka
Salamu. Saya.
kitabu naokipenda, sio hiki, ile ingine ile ya msalaba.
Si Oh.
Umependeza sana.
Menoga. Bien.
Je, umependeza sana.
Bien.
Alafu akaja akaandika yes, Simba apata baraka kutoka kwa mama yake Mama Dangote. Huyu akaja akasema mama anapenda ile yenye msalaba. So, ndo comment ya kwanza eti mama anapenda ile yenye msalaba. Kwa sababu kwamba kama mama pia anaipenda yenye msalaba, la haula wala kuwati ila bilahi Allah atuongoze njia msitakima na watoto wetu na familia yetu sote. Hiki sijui ni Kiarabu amechanganya na Kiswahili. Yakasema kwamba hakuna nguvu yoyote, ni upuuzi tu. By the way, huyu hapa anasema kwamba washajua nguvu ya msalaba. Huyu akaja akasema hakuna nguvu yoyote, ni upuuzi tu uliowajaa. Hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu, maana hata huyo Yesu mwenyewe haujui msalaba. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mondi Masalaba. Eti Mondi Masalaba. Anasema huyo sijui kama hajaritadi. Huyu akaja akasema pia kwamba ukishughulika na dhambi zako zaidi haitakuwa ni vizuri, achana na za Diamond. Huyu akaja akasema jamaa akapiga na msalaba juu, kwa sababu kwamba yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba yapo anatambua nguvu ya msalaba. Huyu akaja akasema na msalaba. Huyu akasema kwamba anatambua nguvu ya msalaba. By the way, kuna mtu hapa anatembea kwenye kila comment ambayo inaandika msalaba, anaandika nguvu ya msalaba na ameshaitambua. Kwa sababu kwamba jamani, huu ni msiba mzito. Kwa sababu kwamba ndo natoka jela ndugu zangu. Hivi hii nyimbo ya Yori Yori kaimba nani? Anasema mbona kama kali hivi. Kwa sababu kwamba tutafuteni hela vijana wenzangu, na sisi tufurahie na mama zetu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kufurahia na mama yako mpaka uwe na pesa? Hawa toka hawana pesa kwao ni furaha tu, na maisha yao ya tabu. Usisubiri pesa ndo mpe raha mzazi wako, hujui lini Mungu atakuchukua pumzi yako. Huyu akasema pia kwamba kuoa msahau kabisa, na jamaa akioa ndoa hazidumu, mama katawala maisha ya mtoto. Huyu akaja akasema kwamba kijana mmoja anayeenda kuiga kwamba kijana mmoja naye ataenda kuiga avae hivyo kwa mama yake. Anasema kwamba na hana hata mia. Huyu akaja akasema kwamba nimemjua yule aliye kosa sura na meno. Kwa sababu kwamba nyie nimemuona Zuchu kule anachungulia, angalieni vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba yupo upande upi, mbona nimeangalia video mara 10 simuoni. Kwa sababu kwamba Juma we ni mtoto wa ngapi kwa Mama Dangote? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani hujui baada ya Lokole anafata nani? Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba anajua kama lile dishi lake limekuwa Kwamba anajua kama lile dishi lake limekamatwa au tumwambie shahe mume wake ex. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba familia yangu kwa sababu kwamba ungevaa ile pete ya msalaba. Akasema kwamba alafu unataka mkwe mwenye sifa kama za Bi Hadija. Sio kweli aisee. Akasema kwamba kuna vitu na vimisi kutoka kwa mama, ila da Mungu awarehemu wote waliotangulia mbele za haki. Yakasema kwamba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na mama wote, wa mama wote. Kwa sababu kwamba mbona Zuchu hayupo jamani? Kwa sababu kwamba ni mimi tu peke yangu nilosikia sauti ya Zuchu ikicheka. Yakasema pia kwamba mtoto wako mpe jina la Nifa. Yakasema pia kwamba eti nimenoga Kwa sababu kwamba kwani alikuwa apati baraka kwa mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba ila mama Dangote bwana siku hizi kapoa. Akasema pia kwamba huyo kavaa misalaba kama padri. Yakasema kwamba wapi Juma mbadilisha gia angani. Yakasema pia kwamba huchelewi kumgeuka hata Mondi wewe. Sio mtu mzuri kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Nasibu na mama yake. Huyu akasema kwamba ukuta ajui kinachoendelea Kariakoo huyu zombi. Kwa sababu kwamba mama Dangote kanyoa zile nywele zake jamani. Kasa kwamba kinavochekaga sasa, yani kama kistar fulani hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba mama kama mama, huo msalaba vipi tena? Huyu akaja akasema kwamba mshikaji anaishi poa sana kinoma na mama yake yani. Huyu akaja akasema Mungu aendelee kuwaweka. Anasema anawapenda sana. Anapenda sana mtoto anavo mpenda mama yake. So ndio hivyo.